Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi yaf'alu ma yasha'u biqudratihi wa yahkumu ma yuridu bi'izzatihi. Ya hayyu ya qayyum ya badi'a as-samawati wal ardh. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo katika kupeana darasa kuhusiana na mambo mbalimbali katika maisha yetu haya ya duniani. Katika maisha haya ya duniani ni jambo la umuhimu sana kupeana maneno, kupeana kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ili tuweze kuitumia katika mlolongo wa maisha yetu. Kwanza kabisa tunapaswa kufahamu kwamba sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakadiria mambo, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaongoza mambo katika vile ambavyo anayataka. Alladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Ameyakadiria mambo lakini akayaongoza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hatuendi tutakavyo, isipokuwa tunaenda vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakadiria mambo yake na ameyapangilia. Ndiyo hapa tunakuta kwamba kuna kitu kinaitwa makadirio, na ndio katika zile nguzo sita za imani kuna kipengele maalum kabisa kimewekwa, al-imanu bil qadari, kuamini makadirio. Katika zile nguzo sita za imani zile, antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir. Nguzo ya sita, wa bil qadari, kuamini qadari. Yaani katika imani inabidi uamini kwamba mambo haya Mwenyezi Mungu anayakadiria. Na katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakadiria yapo aina mbili, khairihi wa sharrihi. Kuna mambo ya khairi yake, lakini pia kuna mambo ya shari yake. Kuna mazuri na mabaya. Utakapokuwa umejitahidi mambo yakaenda ndivyo sivyo, basi wewe useme tu alhamdulillah ala kulli hali. Utakapokuwa umejitahidi ukafanikiwa, basi ushukuru, useme alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema zake hutimia mambo mazuri hutimia. Lakini kama ukiwa umejitahidi umekosa, basi useme alhamdulillah ala kulli hali, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Tunazungumza haya kwa sababu kuna baadhi ya watu wao imani yao ipo kwenye kupata tu, kwenye kukosa kwa hawapo, kwenye kwamba yani wao wanaamini kwenye kupata tu peke yake, bila ya kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kupata, lakini pia ameumba kukosa. Leo utapata, kesho utakosa. Ukiomba leo utapewa, kesho utanyimwa. Ndio ilivyo. Sasa hapa kuna watu wengine wanapoteza imani hata katika zile dua. Atakaye kwamba akiomba dua kwa Mwenyezi Mungu, basi kila akiomba yeye kiwe tu kiwe tu kiwe tu. Haiwi hivyo. Wakati mwingine unaomba haiwi. Sio kama Mwenyezi Mungu anakunyima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hekima zake, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea hali tofauti tofauti ambazo hutokea kwa mwenye kufanya maombi. Wakati mwingine ukifanya maombi Mwenyezi Mungu anakupa hapo hapo, Wakati mwingine ukifanya mambo Mwenyezi Mungu anakucheleweshea, wakati mwingine ukifanya mambo Mwenyezi Mungu hakupi, anakuwekea akiba. Zote hizi ni hali ambazo zimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, tunazipokea vipi? Uamini kwamba kuna kadari, kuna makadirio. Usitake tu kwamba eti wewe kila muda upate wewe. Usiwe kama madereva daladala ambao kila muda yeye waita wenzake wachawi tu. Vipi, hakuna mchawi mbele hapo? Yeye anatafuta riziki na wewe unatafuta riziki, basi yeye kutaka tu kwamba kila muda apate yeye tu. Kuwa na imani. Ukiona mwenzako amechukua abiria, basi ujue basi yeye ndio makadirio Mwenyezi Mungu amempa yeye, na wewe wakati wako atakupa. Lakini ukipita sehemu ukiona kama mwenzako alipita hapo akapata riziki, kuna mchawi kapita hapa. Kwa hiyo watu wanakuwa tu kila mtu mchawi tu, inakuwaje? Kuamini makadirio, kuamini kwamba kuna kupata na kukosa, ndio utaratibu mzuri ambao ukiwa nao wewe hautakuwa na stress. Utamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia, atakupa, na kama hajakupa katika muda huo, basi unasema alhamdulillah ala kulli, namshukuru Mwenyezi Mungu ala kulli hali, kwa kila hali. Hii ndiyo tarbia na huo ndio utaratibu ambao Muislamu anapaswa aende nao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamnyimi mja mara zote tu kwamba eti tu kila siku mja anakosa riziki. Hakuna. Kuna muda anakosa, lakini kuna muda anapata. Unapata, hakunyimi mara zote. Na pia tunafundishwa katika mafunzo haya haya, sio kama eti kwamba ndio kuna kupata na kukosa, ndio kwamba dini yetu imeishia hapo. Hapana, dini yetu imetufundisha hadi kuweka akiba kwa kile ambacho unakipata. Kwa sababu gani? Utakosa. Dini yetu imetufundisha kutumia kwa mpangilio kile ambacho unakipata, maana ya kusada aghnahu Allah wa man badhara afqarahu Allah. Mafundisho tunafundishwa, ukifanya al-iqtisadu, ukatumia kwa mpangilio mzuri, ukaweka akiba, basi mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtajirisha mtu huyo. Na yule ambaye badhara anatoa tu ovyo ovyo, yani kutoa ni jambo zuri, lakini atabdhir ni jambo ambalo halitakiwi, kutoa tu ovyo ovyo tu bila mpangilio tu. Kutoa ni jambo zuri, lakini na wewe pia unatakiwa uwe na mpangilio. Sio unatoa vyote afu baadaye mwenyewe unakuja kuwa hauna. Hapana. Al-iqtisad fi nafaqa, anasema Rasulullah, al-iqtisad fi nafaqa, kupangilia katika matumizi, nisfu maisha, ndio nusu ya maisha. Upangilie kile ambacho riziki ambayo unapewa ile uipangilie. Unajua kabisa kwamba leo nimepata hiki, katika makadirio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna kupata na kukosa. Kuna siku nitakosa, basi unaweka akiba, lakini pia unawekeza katika miradi mbalimbali, miradi ambayo ya halali, sio kwenye riba. Maana kwenye kuwekeza hapa kuna mitihani mingi sana katika zama zetu. Kwa hiyo uangalie, je, hiyo sehemu ambayo unakwenda kuwekeza, au je, au watu ambao unafanya musharaka. Maana mtu mwingine anataka bwana, una pesa fulani, basi tuwezungushe zungushe kwa tuongeze faida. Je, anakwenda kuzungusha wapi? Mwingine anakwambia tufungue bwana kibanda au tufungue kifremu hapa, tunawaita watu tunakopesha, mwenye shida 50,000, mwenye 20,000 unamkopesha, alafu unamwambia arudishe kwa riba. Hapana, huo sio utaratibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa baraka katika riba, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia kheri katika nini? Katika biashara. Sasa unatakiwa kwenye kuwekeza kwako uende kwenye biashara, biashara ya halali ambayo unachukua mzigo unauza, unasambaza, Kwa bei kwa ziada kidogo, ili upate faida. Maana kwenye ukinunua biashara, bali kuna biashara natakiwa kidogo uizidishe. Maana kuna mtu mmoja ashaye kuuliza swali, sasa unanunua bidhaa alafu unajiongeza bei, unakwenda kuuza bei ya juu ili upate faida, hii inakuwa si riba hii? Hapana, hiyo sio riba. Riba ina taarifu yake na faida ina taarifu yake. Faida kwa maana wewe una shilingi 50,000 yako, una shilingi 100,000 yako, umeingia sokoni, umenunua bidhaa ulizonunua, kama ikiwa ni matunda, kama ikiwa ni kiroba cha viazi, kama ikiwa ni matikiti maji, ukaja nayo kijiweni kwako, ukapiga hesabu kama kila moja nimenunua kwa shilingi 2,000, basi mimi natakiwa niongeze kama shilingi 300 au 500, iwe ndio faida pale juu. Ile sio riba, ile ni faida, kwa sababu mwisho wa siku wewe umetumia pesa yako, umetumia muda wako, umetumia gharama zako mpaka unafikisha pale. Unatakiwa na wewe baada ya kuuza zikiisha, ibakie pesa ambayo ya juu, ambayo sasa ile pesa ya juu ile ndio mshahara wako wewe kwa ile kazi ambayo umeifanya. Kwa sababu biashara ina maana yake. Biashara sio tu kujifurahisha. Biashara maana yake ni wewe mfanyabiashara unaangalia zile huduma ambazo watu wanazihitaji wazipate. Kwa maana wale watu ile huduma inatakiwa sasa yeye aende kuifuata ile huduma, mfano sokoni Ilala, au aifuate ile huduma shambani, anatakiwa aifuate, alafu ndio aichukue aitumie kama kwenye kula kufanyaje. Sasa kuifuata ile huduma, mfano kutumia mfano, kuifuata ile huduma mpaka aende kule kununua, gharama yake yeye ile huduma kuwe inauzwa shilingi 5,000, alafu nauli atakayotumia kwenda shilingi 500 na kurudi 500, maana yake shilingi 1,000 nauli atatumia. Kwa shilingi 6,000 atatumia yeye. Sasa wewe unakwenda kumrahisishia yule mtu usumbufu wa kwenda kuifuata ile huduma, unaenda wewe sasa unachukua ule mzigo unaleta pale, unaona huduma fulani mimi ninayo hapa. Ah, sawa. Anakuja kwako anainunua. Sasa kama ile huduma ile kule inauzwa shilingi 5,000, wewe umekwenda kuchukua kwa shilingi 5,000 na nauli yako shilingi 6,000, ukaileta hapa, ukisema kwamba bwana, ukamwambia bwana, mimi hii huduma hii bwana, hii inauzwa shilingi 5,000 nauli yangu nimetumia shilingi 1,000, kwa hiyo shilingi 6,000. Kwa hiyo nipe shilingi 6,000 yangu tu ambayo nimeitumia, alafu uchukue huduma, alafu ukampa ile huduma akachukua, alafu akakupa shilingi 6,000 ambayo umetumia. Haya, wewe itakuwa umepata nini sasa? Kipi ambacho umekipata? Kwa maana wewe umeamka asubuhi, umeenda kule, umetoa hela yako, umeleta ile huduma pale, alafu yeye ile huduma aipate, alafu ainunue huduma kwako wewe kwa bei ya kule kule. Wewe utakuwa umepata nini? Ule muda wako utakuwa umekulipa vipi muda wako? Maana yake hujapata kitu. Kwa hiyo maana yake sasa ukisikia biashara unakwenda kuongeza thamani juu, kwamba ile gharama mimi niliyotumia nimenunua shilingi 5,000 ile huduma na ulengo shilingi 1,000, jumla shilingi 6,000. Akija mteja hapa anamwambia bwana, hii huduma nitakuuzia shilingi 7,000. Kwa hiyo ukimuuza shilingi 7,000, ile shilingi 2,000 ndio nauli, ndio faida yako sasa. Wewe ulinunua shilingi 5,000 na ule shilingi 1,000. Ukaenda kuuza shilingi elfu na ule shilingi 6,000 umetumia. Ukaenda kuuza shilingi 7,000 utakuwa unapata shilingi 1,000, maana yake ndio faida yako. Ukiuza shilingi 8,000, maana yake kwa shilingi 8,000 wewe umetumia 6,000, ukitoa shilingi 6,000 itabaki shilingi 2,000. Ile 2,000 ndio inakulipa wewe ule usumbufu wako hasa ambao uliamka, ulienda kule, ulisumbuka, ulisubiria, ukaita pale, ule usumbufu wako ile 2,000 ndio wewe inakulipa wewe sasa, ndio riziki yako sasa, ambao ukinunua unga ukala ugali, ndio riziki ambayo umepata pale. Ndio maana ya biashara.
Ndio maana ya faida hiyo. Lakini ukisikia riba, riba yenyewe maana yake ni kubadilishana vitu ambavyo vipo katika jinsia moja, lakini mmoja akazidi. Mfano, kuna uwe na mchele na uwe na mchele, lakini mchele huo huo, huu mchele na huu mchele, mkabadilishana, mmoja bwana, mchele wangu mimi huu mweupe sana, huu sijui super wako wewe huo kidogo umepakwa pakwa kidogo, basi ukitaka huo mweupe sana huo wako wewe itabidi upime kilo 5, mimi nikupe kilo 4. Kwa hiyo kilo moja ndio imezidi pale. Ile kilo moja ambayo imezidi pale ndio riba. Hii ndio haifai kubadilishana vitu ambavyo vipo katika namna moja, haifai. Hiyo ndio riba. Au hela kwa hela, na ukopea shilingi 5,000, baada ya muda ukinilipa iwe shilingi 6,000, hiyo ndio riba, haifai. Kwa hiyo hiyo ndio maana yake. Lakini kuongeza faida ambayo itakuwa inakwenda kuna nini, kwa maana wewe ukaenda kununua kama ni matunda au kama ni viatu au kama ni nguo, ukaja kuuza, yule anakupa pesa, wewe unampa bidhaa, alafu kwa umeongeza faida ile, hiyo sio riba. Kwa insha Allah taala, mada yangu ilikuwa sio hiyo, sema nimeigusia kwa sababu tupo katika kuzungumza mambo ambayo yanatuweka sawa sisi kiimani. Mada yangu ilikuwa ni kuamini makadirio. Kuamini makadirio ndio tumeingia mpaka kwenye biashara mpaka tukazungumza hayo yote. Kuamini makadirio ni kwenda kufuata utaratibu ambao ni mzuri, ambao hautakuwa na chuki na wafanyabiashara wenzako. Maana biashara kwa biashara wanakuwa na chuki, huyu anamchukia mwenzake bwana kwa sababu anauza sana. Amini kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika muda huu amekadiria nipate hiki, inshallah ataniongezea, na uombe kwa Mwenyezi Mungu akuongezee kipato chako, sio tu unawafanyia husda wenzako. Usiwafanyie husda, usiwaletee chuki, muombe Mwenyezi Mungu. Ud'u Allah wa antum bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa nyinyi mnayakini kwamba sisi Mwenyezi Mungu atatujibu maombi yetu. Ndio taratibu ambao tumewekewa, sio kufanya na mabaya wala sio kufanya na husda insha Allah. Wa hadha salamu wal afwa minkum.